Wangu nakwambia, huyu mtoto wakati unapata ujauzito bora ungezaa baragaja kuliko huyu. Huyu sio mtoto kabisa huyu.
Sasa huko unakofika siku.
Niko wapi huyu? Angalia anavyojibu majibu yake.
Sasa ina maana sasa kama mimi sio mtoto wako, si nimefanya nini ungenizaa? Sio
Wewe funga mdomo wako.
Lakini baba shamba, lakini nini jamani? Nini lakini jamani? Wewe baba jamani! Mungu wangu, Mungu wangu.
Wewe nataka wewe mke wangu. Sasa kwa kuwa wewe unashirikiana na mwanao, chukua mwanao uongee naye.
Jamani nini lakini mtaniumiza bure jamani.
Uongee naye. Mama mpumbavu. Kwa nini? Kila nikiongea yeye kusikia, anakusikiza wewe. Kwa nini? Anakuja kumtia aibu kule kwenye mkutano. Bali.
Tununulie shamba kalime.
Tunauliza tu, mnasemaje?
Kuuliza kwa si ujinga.
Tunauliza kwa kweli, tunauliza. Mimi kwanza niulize hiyo laba hiyo hapo hiyo. Hiyo laba shilingi ngapi hiyo hapo?
Swali.
60? 16,000.
Swali.
60? Jamani, 60?
Yaani magunia matatu elfu baba. Unanunua lava.
Baba gunia tatu.
Yaani unatembea na gunia tatu miguuni.
Si tuko nje ya dunia jamani.
Baba.
Unajua harufu ya mkate wenye blueberry.
Ama kata bibi.
Unajua nini? Alafu kitu kingine jamani, kitu tunauliza tu. Sisi tunauliza.
Kuuliza si ujinga mbona?
Na sisi tumezoea bwana zile saa zinafanya hivi zinamulika mulika zile.
Mulimuli.
Sasa mimi nakuangalia unaona nani saa ina mishale. Hii shilingi ngapi?
Au wengine sio.
30 kabisa.
Sikilizeni kwanza. Yeye mnaweza kushangaa kitu lakini kutokana na mazingira. Huku kijijini sasa mtu
Baba maisha mjini.
Maisha mjini acheni jamani.
Sawa. Hii noma.
Yaani tupatie miezi mitatu.
Yaani baba
Yaani baba Sasa
unakuwa mwenyekiti wa kijiji. Yaani unakuwa kijiji kinakuwa chako.
Mambo yako, mambo yako.
Hivyo hivyo hivyo.
Baba, kwa nini unataka kuniambia mjini? Mjini ndio kila kitu yani kwamba
Kweli kabisa.
Sasa
Bwana ungebaki
Sasa mbona?
Kweli kabisa.
Baadaye.
Ah bwana. Hewa nzuri hiyo inatoka.
Mimi nakukubali, mimi nakukubali mwanangu wewe.
Jambo la maana. Leo nimekuja na jambo la maana.
Kijiwe.
Sikilizeni, sikilizeni.
Mwanangu wewe mimi sana mimi nakukubali sana wewe.
Nimekuja jambo la maana leo.
Jambo la maana.
Haya. Mtu wa bondeni huo.
Wewe una jambo la maana.
Sikiliza sasa, mimi nakuja mimi napoteza bondeni, mtoto anatoka leo.
Na kwa kifupi Kifupi una jipya.
Sasa umeanza kufanya mji shamba.
Wewe unajua kuvaa.
Sema ndio mimi.
Wewe unajua
Bwana, yani hapa Hamna haja
Sasa kama mimi kijijini kumbe. Mambo yangu.
Wewe unajua kuvaa wewe.
Mambo yangu yale.
Mambo yako gani?
Umevaa umenisahau eh?
Ya kusahau nini?
Mimi shamba boy.
Hivi unajua tulikuwa zamani tulikuwa wapumbavu.
Mimi hapa mimi ndo shamba boy.
Hebu mwanangu tulia kwanza. Mimi na swali moja tu kwako. Hivi
Hivi nyewe vipi? Nyewe vipi kwa mgeni na shamba boy leo?
Cheki mgauni ili hapa.
Yaani mwanangu
Wapi jembe hilo? Jembe hilo. Jembe.
Tutaharibiana.
Nini?
Alafu sasa ameharibu hali yetu hewa nzuri.
Kweli kweli.
Mwanangu toka. Hujui kuvaa. Yaani kwa kila mantia wisa ula saa ila. Toka bwana.
Usishike bwana, sikiza.
Toka
Nikwambie ukweli, nikwambie ukweli.
Mtoto nitamtibua mtu kweli. Tena mimi nafanya chuki binafsi tu. Na mimi napendeza kuliko ninyi.
Unapendeza
Hamna kuniweza.
Una kutoka.
Acha usinishike, usinishike. Mimi nafurahi sana kama umetikia wito wangu Agnes. Agnes, mimi sana hapa wewe unafahamu kabisa mimi na siku za nitokoje.
Ndio najua.
Na unajua toka amekuja yule jamaa yule, si mzungu, si ni nani yule, si ndo huyo, si ndo Gumbo, si Gumbo, sijui mimi sijui.
Yule Gumbo.
Yaani mimi na Suzana sasa tumekuwa tuelewani.
Sawa.
Hilo ndo jambo la maana sana mwanangu, unajua una akili. Sasa ninachokitaka unisaidie kitu kimoja. Naomba muondoke kanitie siku zani.
Wewe unanipa majaribu sasa. Unamjua yule babake?
Agnes, yaani unakuwa kama mtoto leo utakuwa tunalina tena ulanzi hapa Agnes. Wewe una Mungu babake atakufanya nini?
Tatizo yule babake mimi namuogopa. Yaani babake tu.
Ale, wewe unajua mimi mwanaume kiingia tena pale yule mzee, unatakia mema kweli wewe?
Kweli. Kama wewe ungekuwa huko ungeenda mwenyewe.
Usikatai.
Kwa nini unamwita sasa hivi?
Yaani sasa hivi mimi niko hapa mimi
Unanipa majaribu sasa.
utamkuta sasa hivi ataenda wapi?
Yule babake.
Babake kwanza, babake sasa atakuwa ametoka kwenda kwenye ulanzi.
Kweli.
Sawa.
Ile kwenye ngoma, si unajua?
Eh, sawa.
Vitumbua. Sasa Sikuzani. Wewe kitu kufanya kule kisimani unikimbie nini?
Mimi sijakukimbia.
Uko nikimbia kati mwenyewe tu umetokea vizuri mtoto mbio.
Ah, kukimbia wewe.
Basi tuachane na hayo. Hivi Sikuzani. Hivyo jua mimi na malengo mengi sana wewe Sikuzani. Naomba uwe na imani siku.
Pamoja na mimi hata sijajua mwafaka wa penzi letu ni nini.
Tatizo lako ndio ile unasikiza maneno sana naongea hapa kijijini. Hapa kijijini naongea maneno mengi sana kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Lakini mwanzo mimi siwasikilize, mimi niko.
Ah, shamba hapana. Hayo maneno yako angekuwa ni wimbo, yaani ningesema umeshapitwa na wakati kwa kweli. Kila siku unaongea maneno hayo hayo. Nimechoshwa bwana maneno yako.
Sasa sikiliza, tuachane na hayo. Unajua nini? Unajua katika zile biashara zangu za kuuzauza maharage, mahindi nini, sasa hivi na hela kama shilingi 1000.
Ah, shamba hapana. Mimi sihitaji kabisa pesa zako hizo. Mimi ninachohitaji nilizike moyo wangu. Au masuala ya pesa mimi hata siyataki. Yaani ninachotaka mimi nilizishe tu.
Sikuzani. Ile unajua mambo nilikuwa nahitaji nipate muda. Na ndio maana tuko hapa.
Sikiliza. Hilo limo ndani ya uwezo wako. Kama utakubali kuja nyumbani ulipe maili tuishi pamoja, lakini mimi haya maisha ya kuishi sijui kufukuzana kwenye vichaka mimi hata siwezi.
Sasa Sikuzani, sikiliza sasa kwanza.
Hapana bwana.
Sasa unaenda wapi?
Mimi siwezi.
Siku.
Fanya tu mambo yako, mimi siwezi.
Sikuzani, sikiliza basi kwanza. Siku. Sikiliza basi Sikuzani. Yes.
Sasa niongee nini? Oko.
Oya njoo. Sogea, ngoja unanizingua. Sogea.
Nilikuwa na kazi.
Oya njoo. Njoo mwanangu, mbona una sita sita vipi kweli? Oya vipi? Oya, unajua mwanangu. Ha?
Nilikuwa napita.
Sasa kinachofanya unashangaa kitu gani?
Mimi nilikuwa napita tunaenda.
Nini ushawahi kupigwa?
Samani black.
So, hebu sogea. Sogea.
Sasa si umwache, nini mnapigana lakini?
Sogea hapa, tulia. Tembea. Tembea.
Ndio nakwambia sema kasikiliza. Nikwambie kitu kimoja. Mimi Chelsea nimeanza kuishangilia muda kama nyewe mmeanza juzi hiyo juu yenu.
Nani kaanza juzi kuambia kitu hicho?
Hivi kwanza naona yeye magoli kwa Chelsea jana. Alichokifanya.
Hebu sema naye, sema naye.
Siwezi hata kusema naye huyu mpumbavu hajui soka huyu, hajui soka. Baba shamba kapita. Hebu shamba tusaidie jana. Hebu uliangalia vizuri game ya jana. Baba hebu tuwezeshe, hebu ichambue.
Huyu najua aliangalia.
Alizungumzia goli la Van Persie jinsi alivyopiga utamu. Shamba. Nimegundua kwamba amebeba. Hapana, eti shamba. Hebu lizungumzie ile goli la jana.
Au umekula sana miogo ile mwanangu.
Wewe vipi miogo?
Huyu naye kashamia Chelsea.
Bora ningekula hasara hiyo. Kuliko kubebwa. Zani jamani. Zani.
Sasa Mungu si mnaongea sana mpira wote tunataka sana zani hapa.
Huyu naye kumbe bwege. Yaani huyu kama bwege mtaja bwege sita huyu wa kwanza.
Unajua
Mimi siwafichi yani. Yaani kama mshikaji Gumbo yule. Kama Gumbo amekosa la kumrudisha mjini. Mama yangu mimi atakuwa miogo nitamrudisha.
Sasa mimi sikuelewi.
Nitauza miogo, nitauza maji, nitamrudisha mjini yule.
Au nyewe mnasikiliza kwanza. Mara Zani, mara Gumbo. Yaani mimi sikuelewi bwana.
Mshikaji nielewe nini? Gumbo kamchukua sani wangu.
Safi. Kumbe ndio hilo. Safi sana. Watu tunazungumza mpira hapa, tuzungumzie Zani au sio?
Subiri ba.
Mimi ndo nilichokuwa nasubiri hicho.
Subiri kwanza, subiri.
Kwa nataka kuniambia nyinyi na Gumbo leno moja.
Ndio, kabisa.
Leno moja na Gumbo. Basi haina noma. Mimi nitaonyesha.
Utamwonyesha nani?
Nitaonyesha nyinyi na Gumbo.
Sio moja baba, matatu, sio moja matatu.
Sikilizeni kwanza, msikilizeni nini anachotaka kuwaelezea.
Ninajua mimi acha tena najua nyumba kuja kunisaidia.
Ukweli halisi.
Ukweli halisi kitu gani? Wewe fua hapo kama unafua fua.
Wewe mwanangu, kama vipi tosi? Wewe mwambie kitu kimoja wa. Sikilizeni. Sikiliza mwambie kitu kimoja shikaji. Mimi nimeletea hapa najua nyinyi ndio mnanisaidia. Najua hapa kijijini ndio kunisaidia. Sasa kwa jamaa mimi najua unyama amefanya hapa nyinyi ndio kunisaidia Wewe nenda.
Bwana toka. Mimi hata kusikiliza na kuna kichemchemi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nendeni.
Wewe toka. Mimi mwenyewe
Basi poa. Poa. Kaeni nayo mawe. Mimi na mimi nitaonyesheni. Mimi ndo shamba. Shamba. Lakini hichi kijiji hiki mimi ndo mtanisoma.
Hii nyie. Yaani hawa wana tabia mbaya hawa siku hizi hawa.
Nimechoka.
Tena mbaya nyie.
Naomba nipumzike kwanza. Mmoja naomba mniache kwanza nipumzike.
Mbona kwanza hizo kuni mmekata zetu hizo zikusanya juzi au mmekata nyingine?
Sasa mko wengi.
Basi tupeni panga sisi tuondoke.
Sasa subirini niwaambie kitu. Nimechelewa kwa sikiliza, ngoja niwaambie nyie hapa kila siku watu tunakuja tunaongea mambo yetu kuhusu nani?
Tendeni
Tukusanye, nataka tuje tukaongelee nyumbani tukaongelee nini?
Tunaongeaga tukiwa tayari wote tuna mizigo ya kuni. Tutakaa hivi tuongee nyewe tayari mshazagaa tunazo tendeni.
Twendeni bana, tunaondoka.
Jamani, njoni niwaambie kitu.
Tunarudi.
Kuna kitu nataka niwaambie jamani, nyie si marafiki zangu, kila siku watu tunakuja kuongelea kwenye kundi. Basi ongea haraka. Niwaambie kitu. Mnamfahamu yule kaka aliyokuja hapa kijijini kama Mwarabu Mwarabu hivi?
Kaka gani?
Anaitwa Gumbo.
Mwarabu gani yule?
Yule kaka mzuri mzuri.
Mfahamu?
Ah, wewe mimi nilimjui. Yukoje? Wewe mimi namfahamu.
Kafanyeje?
Nimekutana naye juzi. Sikanitongoza.
Yukoje? Bahati zingine hizo yani.
Kia Mungu na wapieni.
Ukamwambiaje?
Nimemkataa.
Jamani,
Sasa nyie mnashangaa nini? Mimi tayari ninaye shamba boy.
Ni huyu
Shamba boy anakupa nini? Nikimkubalia nitakuwa na wanaume wawili.
Yaani ningekuwa mimi kiukweli, yani ningekuwa mimi wewe.
Shamba boy mimi nampenda.
Kwa umeridhika na shamba boy?
Nina sikiliza niwaambie, na shamba boy wangu nampenda, yuko hapa. Yaani siwezi kumwacha kabisa, siwezi.
Yule kaka akipita hatujui hata tuna kinachonukia.
Huyo shamba boy mwenyewe kakubadilisha nini hapo?
Huoni tamaa? Naomba mnisikie. Ngoja niwaambie jamani, mwenzenu shamba boy nampenda, nampenda, siwezi kubadilisha maamuzi.
Kaka mzuri yule.
Hivi huoni tamaa sisi tunavonuka shamba bwana nuka kama tunavonuka sisi hivi. Yule kaka akipita kidogo tu amebadilisha hali ya hewa. Hivi huoni tamaa?
Acha ujinga, yule kaka mzuri bwana. Mimi siwezi kabisa kumwacha.
Kama unamkataa yule kaka
Achana na huyo shamba boy, shamba boy.
siwezi.
Mkubali yule kaka.
Kwa wewe naye nini?
Bali sikia, nenda kamwambia kuna mdada anaitwa Agnes anakupenda kama
Kembamba sijui ana
Tu safi na
Nenda kwambia kwanza kama
nendeni, nendeni, nendeni. Wala mnanichefua.
Lakini ukweli ndio wewe zuba tu.
sikia, kama hataki kamwambia kuna mdada anaitwa Agnes
Nendeni.
endelea kukaa hapo hapo na mimi
anakupenda kama nini.
Angekufuata.
naondoka shamba boy.
Kamwambia sasa mimi simjui.
Angekufuata.
Yaani unaipoteza
Nenda.
Ngoja nibebe mzigo niende.
bahati hivi.
Nitajipitisha kwa mpaka nimpate.
Ujipitisheni, hamna bahati.
Na utabaki na mageti yako haya mpaka Yesu arudi.
Ah, nenda bwana.
Kila miguu ina mpaka Yesu arudi. Miguu tena kweli.
Inalizika nayo.
Ndio maana naona sasa umelizika na shamba boy.
Nawe nenda.
Na miguu inapasuka pasuka.
Nipo labda kama atakuja kukusaidia hizo kunitaona.
Miguu inapasuka pasuka.
Nipo lazima mtu mwenyewe mwembamba yule, hata sijui kama na ukimwi bwana, ngoja.
Penda kama nini? Na nakwambia nitajipitisha kwa mpaka nimpate wengine.
Kamtu kenyewe kembamba pengine kameathirika.
Wewe na kwa saizi ungekuwa uhangaiki ungekuwa mjini.
Nihangaike nini bwana, toka.
Kubali tu unaona.
Lazima tufanye mkutano ili tujue angalau mafanikio ambayo tumeyapata na mapungufu tuliyo nayo. Nyabula oye! Nyabula oye! Shukuru sana kwa mahudhurio yenu, japo sio sana. Najua watu sasa hivi ni kipindi cha kulima, wengine nawezekana wanalima huko. Sasa ni jambo la maana sana la msingi kujadili juu ya maendeleo. Msiniulize habari ya mapato na matumizi. Maendeleo ni kwamba jinsi ya kijiji kimepanga nini na kijiji hiki kinaendesha mambo mangapi, mpaka sasa kimefikia hatua gani. Sasa hivi tumefanikiwa kuleta bomba.
Na hili na ni kweli ambayo limeshaanza kufanya kazi sasa hivi. Imekuwa ni jambo la, yani tumejitahidi kufanya hivi kwa sababu kitu cha kwanza wananchi wa kijiji cha Nyabula walikuwa wanakwenda kuchota maji kijiji kingine, tukaona hili sisi kama viongozi hatutalifumbia macho, lazima tujitahidi angalau tuweze kufanya mpaka tuweze kufanikiwa kupata bomba hatimaye tunalo linafanya kazi. Jambo jingine ni kwamba kijiji hiki kina matatizo. Licha kwamba tunajitahidi, lakini kina matatizo. Matatizo haya ni kama yafuatayo. Vijana wanaamka asubuhi na mapema, hawataki kufanya kazi, wanapenda labda kunywa pombe. Ukiwauliza jamani, vipi kazi, hawataki hata kuhudhuria. Wakati mwingine kwenye mikutano hawahudhurii. Sasa mpaka sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la vibaka.
Ndio baba, nena.
Kuna wimbi kubwa sana la vibaka na majambazi. Sasa tunatakiwa tukae sisi kama wananchi wa Nyabula, tufanyaje? Tunatakiwa tuunde sungusungu. Labda kuna mtu mwenye swali hapo, naona mnagunaguna kitu. Naam.
Mimi mwenyekiti nilikuwa nataka niulize, yani sasa hiyo sungusungu hiyo, yani sisi vijana kama sisi inatusaidia nini kwanza?
Sawa, ni swali zuri na nitakujibu. Kuunda sungusungu ina maana hii sungusungu inatusaidia, ni ulinzi shirikishi. Utalindwa kuanzia we mwenyewe uliyeuliza swali na mtu mwingine. Ina maana kama mimi ni mwenyekiti, ina maana ni mwenyekiti wa mambo yote. Ina maana ni mwenyekiti, ni kiongozi wa paka, panya, simbilisi na vitu vyote. Swali hapo?
Naomba nichangie niongezee hapo hapo uliponilio. Hawa sungusungu itahusisha nani na nani? Sawa kabisa.
Ni swali nzuri sana. Ina maana ni si wenyewe tunatakiwa tuchaguane. Sio kwamba sungusungu tumchague mwananchi kutoka kijiji kingine aje atulinde sisi. Tunatakiwa si wenyewe tuchaguane, ni nani anatakiwa awe sungusungu.
Kwanza mimi mwenyekiti kama sikuelewi. Yaani sisi tunyanyuke kulinda ikiwa hawa wapumbavu wanapita mbele ya macho yako. Hawa ndio vibaka, hawa ndio wezi. Mzazi wake na uzee yupo kwenye kikao huyo.
Sawa.
Alafu na mzazi unaangalia nini?
Wewe mwenyekiti, mimi
Sasa
Mwenyekiti,
nilikwambia wengine
sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza, sikilizeni jamani.
hakuna cha kukusikiliza. Huo ni upumbavu. Utalinda wewe yule ikiwezekana na mzazi wake. Hatuwezi kufanya pumbavu.
mwenyekiti, wengine unawaogopa.
Nyinyi endeleeni kuwasikiliza. Huyu vipi huyu?
Hapana, hapana, hapana jamani,
Hapana nini?
Hapana kitu gani?
sikilizeni kwanza.
Wewe mwenyekiti, wewe mwenyekiti, wewe unayajua hayo afu unafumbia macho.
Hawa wasikilize.
Kabisa.
Unajua mwenyewe.
Mwenyekiti umealea hayo, umealea.
Acheke upumbavu wako.
Umealea. Acheke pumbavu wako.
Yaani hujaongea point wala nini?
Hata ulichotuitia hata sijakiona.
Mambo gani hayo? Umeongea pumba mjomba.
Mwenyekiti, haya yote mambo yaliyotokea hapo umeyasababisha wewe. Na ndio maana watu wamekosa adabu na heshima. Kwa sababu wewe mwenyewe ndani ya kijiji hiki hujiheshimu. Laiti mwenyekiti ungekuwa umeoa na mke ungeheshimika. Lakini toka umepata mwenyekiti hujaoa mpaka leo. Na mbaya zaidi, kwa nini wamekosa kukuheshimu? Kwa sababu unawatongoza wasichana wote wa kijiji hiki mpaka wake za watu. Hawa wavulana ndio unawatuma wakakutongozea dada zao. Wewe unafikiri watakuheshimu? Mwenyekiti ni mtu mkubwa, lazima uheshimike. Umefungua kikao na kikao lazima kifungwe. Sasa mwenyekiti, unajidhalaulisha mwenyewe na umeshindwa kuelewa hata siku moja. Wewe toka umezaliwa umeshawahi kuona kaburi la mtu aliyekufa eti hajafanya mapenzi siku nyingi?
Sasa samani mzee,
Umeshawahi kwenda hospitali unaumwa ugonjwa, daktari akuuliza unaumwa ugonjwa gani, unasema sijafanya mapenzi siku nyingi, kama sio kujiendekeza. Sasa heshima ndani ya kijiji hiki haiwezi kutokea, na ndio maana hata watu wanapogombana na wake zao, kesi anapokuja kushtaki mwanamke unazemezea chumbani, wewe hapo
jamani, nashukuru sana mzee, lakini mkutano huo ulikuwa uhusiani na mambo kama hayo.
ndio unahusiana na mambo kama hayo, na ndio maana adabu na heshima ndani ya kijiji hiki hakuna. Mwenyekiti, kwa nini usioe? Una tatizo gani wewe eh? Sasa matokeo yake ndio kijiji kinakosa heshima. Kikao kimeamua nini sasa? Kimeamua nini?
Saizi muda umeenda.
Sasa kila siku tunazungushana kwa nini?
Ah, mimi naogopa saizi muda umeenda.
Unamuogopa nani?
Namuogopa baba.
Babako ni nani sasa?
Eh, wewe mjui baba alivyo wewe.
Babako umemwacha nyumbani. Wewe uko unafuata nini sasa?
Hatari wewe.
Sasa kwa hiyo
Mimi naogopa, mimi siwezi kuingia ndani sasa hivi.
sasa mbona tunazungushana kila siku sasa?
Muda bado upo. Wewe njoo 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 njoo. Aliyekwambia muda huna nani? Kijana sogea, kaa. Tuheshimiane. Aliyekwambia muda hana nani? Wewe una muda. Muingie wapi? Kwa hiyo ndio mchezo wako kwamba siku zote unapokuwa unatumwa mambo yako ndo haya, si ndio?
Hapana baba.
Umekuwa eh? Kwa hiyo kijana, wewe umekuja katika kijiji hiki kwa ajili ya kuharibu watoto za watu, si ndio? Uko katika kijiji hiki kwa sababu ya kuharibu watoto za watu. Kwa hiyo umeshajiona kwamba sasa umekuwa, si ndio?
Hapana baba.
Sikiza kwambia, sogea hapa. Wewe kimbia tu. Wewe ulikuwa unataka kufa au unafanya nini? Na siku zote mnaendaga wapi? Usiponiambia ukweli, kama hujawahi kukeketwa na kukeketa na meno. Nisipokeketa na meno nitakukeketa na kucha.
Nisamehe baba.
Kwa hiyo ndio tabia yako kila siku, si ndio?
Hapana baba.
Umekuwa eh? Nauliza umekuwa? Wewe. Sasa nasema hivi. Kama unajiona umekuwa, mimi sina neno. Mlete huyu kijana nyumbani alete maneno ya moto. Umeelewa? Lakini haya mambo unayofanya hapa siyataki na siyapendi. Kwanza ni aibu.
Ndio baba, nimekuelewa.
Wewe unatuma siku zote unachelewa, kumbe unachelewa huko.
Nisamehe.
Na iwe ole wako.
Nimekusikia.
Siku nyingine kikukamata, mlete nyumbani. Kama kweli anakupenda akuoe.
Sawa.
Toka hapa. Wewe njoo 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 huku. Kimbia huku, pumbavu mkubwa, una adabu. Shejo amekuwa shenzi kabisa. Kijana anaharibu sana watu wa kijiji hiki. Pafu, dawa yake itaipata. Shenzi kabisa. Alijui.
Kwa nini unataka kunitoboa na mimi jembe unatupa kama ugomvi hivi ni? Jembe kama ugomvi. Sasa hivi mbona umekaa?
Wewe. Naomba usinifuatilie. Nitakuja nikupigia makofi, naomba usinifuatilie.
Wewe unampiga
Nitakuja nikupigia, nitakupiga makofi kweli.
ndio inuke upige.
Na nitakupiga makofi kwa unanifuatilia toka juzi.
Unataka mpiga kutoka kosa gani alokuambia baya?
Mpige.
Amekwambia kweli kwani hujakaa.
Basi nakuja nikunda.
Wewe. Hey, jamaa.
Hivi we shamba, we shamba.
Wewe kumpiga wewe kwenda hapa.
Hivi wewe mtoto. Sio mvivu, mtu akiwa ananifuatilia sana huyu, anapenda kunifuatilia sana huyu.
Hebu kwanza nyamaza bwana.
We shamba, kaa chini.
Wewe. Hey, subutu ya kumpiga kama mwanamume kweli mpige.
Mama unampendelea huyu.
Hata kama nakwambia wewe.
Sio kutetea wazazi wako.
Wewe.
Wewe shamba.
Jamani.
Wewe. Kwa nini mtoto wewe?
We shamba unaenda wapi sasa?
Wewe mtoto wewe. Midudu yako unaniharibia mazao yangu bwana.
Bana mazao kitu gani mazao nimepanda hata mwenyewe nimepanda.
We shamba wewe.
Wewe shamba. Wewe shamba.
Kiburi afu kutoka bila kutuambia chochote.
Shamba. Wewe tutaonana nyumbani wewe. Wewe mtoto tutaonana nyumbani wewe.
Nalima tena mtakuja mtakuwa mnalima ninyi. Tumeona watu wanalima bana huko. Malima kila siku mahindi.
Oh, kwa hiyo unafanya jeuri eh?
Yaani hamjui chochote hapa. Mmekaa tu hamjui hata kimoja kilichotokea.
Ndio pa kuniambia.
Ndugu huyo shamba boy jana aliyomkuta. Amefanyaje?
Kafanyaje?
Shamba kaacha tu.
Kazi.
Kaacha na siku zake.
Sasa hivi kwa anajifanya anamkataa.
Yaani hapo patamu.
Gumbo kabeba kifaa.
Kwa kumbe ushauri wetu kaukubali eh?
Gumbo kabeba kifaa. Sio akajifanya sijui nini. Mbona kakubali ushauri wetu?
Wewe ulikuwa hujajua.
Aliupokea hakutaka tu kutukubali.
Kwa tukubali eh?
Ya kwa
Amekubali kimya kimya.
Eh. Oh, mimi nampenda sijui nani.
Gumbo yani kabeba kifaa.
Kwani wewe ndugu vipi, mbona mwenyewe mwenyewe na wewe?
Unaona huyu? Unaomba poa.
Unajua mimi niwaambie tu ukweli. Mimi unajua Gumbo na mimi niko nampenda.
Kujipitisha ulikuwa unaona nini?
Huyo Gumbo. Bahati za zio zile ndio maana zisha.
Kujipitisha ulikuwa unaona nini?
Mweza kaona siku moja tu.
Yaani unajua nini? Mimi nilivyoona amemkataa nikajua nini?
Ha?
Bado yupo nikajua.
Ukajua bahati ya kwako hiyo. Bahati ya kwako hiyo.
Imekula kwako. Unaweza kaisha chukua.
Oya nyinyi sikilizeni, kesho unajua tufanye utaratibu tuje tufue hapa sawa? Mwenzenu na nguo chafu nyinyi.
Kweli bwana.
Tufue.
Yaani na nguo chafu vibaya mno kiukweli.
Mimi mwenyewe na nguo nyingi kweli yani.
Ndio hapo tutafanya maji.
Marahaba mambo.
Marahaba.
Marahaba, jambo.
Vipi za kwenu? Wazima lakini.
Kaka yako mzima.
Kaka mzima.
Yupo eh?
Wifi yako.
Nini maswali mengi. Hebu Rose basi mpisha chote. Chote mwana. Wai maana sisi bado.
Anafanya nini? Nalia shamba.
Acha maswali wewe nini kesho kwanza tukubaliane kesho mnakuja saa ngapi?
Miogo hivi anayo sasa hivi.
Saa 1.
Kweli saa 1 tu hapa.
Saa 1 maana hata usafi hatufanyi, tutakuja
Tutai tu.
Kwani wewe unaamka
kufua.
Ndio tuje
saa 1?
Mwenzani nyumbani sijafanya hata usafi na kuja kufua.
basi tutakuja.
Aya.
Tutakuja kama utakuwa bado utajijua mwenyewe, sisi tutakuja asubuhi saa 1 tutafua.
Nimewasikia.
Wewe umesema nguo zako sio chafu, chafu hizo wewe nani mshikaji wako?
Afu wewe usingemuongezea huo maji hayo, sisi bado
Mpe maji.
Mmiminie hayo.
Ngoja tu achote.
Sisi tuendelee kusubiri.
La sio vizuri, mmiminie bwana mtoto.
Ngoja tu achote bwana, mbona bado amebaki kidogo, ngoja achote.
Wewe mmiminie tu haya, sisi tuendelee kuchota.
chukua bwana, mimi na hayo bwana. Ngoja kuongezea hayo.
Ngoja nikuongezee.
Hamna, natosha.
Chukua bwana.
Ngoja nikuongezee kidogo mwana.
Tu miminie tu na wewe.
Nimiminie darasa kwenye maji.
Yeye tu kidogo.
Sio vizuri. Nina haya.
Basi haya anamtosha.
Abebe maji nusu.
Hii mtamvunja shingo mtoto wa watu.
Yaani leo toka nyumbani kote huko alafu unakuja hapa unachukua maji nusu.
Mbali huku nyinyi.
Lakini mwenyewe bado mdogo, mnataka ajitwishe
Msaidie basi
Haya
plastiki sana
kubeba.
basi.
sisi.
Yaani kesho tufanye tu mapema jamani.
Bahati ndio wiki nimeweza kwenda kwenye kuni
Ah, mwaya.
Haya, pole maskini hadi nakuonea huruma.
Salimia kaka yako eh.
Yaani kesho tufanye mapema.
Wewe nani? Sasa
Halo bibi.
Mimi si nini na nini?
Mimi naona sasa mwenyekiti anataka kufanya sio chenyewe, shamba boy anachofanya sio chenyewe. Sasa tunafanyaje?
Yaani mwenyekiti nashangaa yeye anayaona mambo alafu anaongea yani kiurahisi rahisi na wazazi wao wapo sijui.
Tatizo la wewe mwenyekiti ameshazoea wajane kesi zao anamalizia chumbani. Tunafanya nini? Ndio maana anakuja anafanya masuala ya kipumbavu pumbavu kama
hapa. Mimi sikubali, lazima tufanye jambo.
Lazima tufanye hilo, ndio la msingi. Hebu angalia sasa, shamba boy babake yuko pale, lakini yeye anapita tu, anapita pita anakwenda. Hivi wanatuchukuliaje sisi?
Tunadharaulika.
Nani mbula ikunta?
Bila shaka mnazungumzia mambo Hivi mambo gani mnafanyiana hapa kijijini?
Ndio hilo. Mimi nadhani hata naelewa ndugu yangu.
Yeye nani?
Yeye nani?
Yaani wenye mali hapa kijijini ambao hatuna mali ndio tunadharaulika.
Tunaonekana pumbavu, tunaonekana hatuna, yani sio anafalisha sketi hawa.
Sikia, tufanye jambo moja. Tufanye jambo moja. Ndio. Twende tutakutana mbele.
Huo ndio uamuzi wa kiume. Sasa mimi nachokiona tufanye kitu kimoja. Au si? Tukutane kule kule kwa mama yake, tumfuate kule kule kwa mama yake.
Mbele.
Sawa. Sasa tusipoteze muda.
tunachukua sana Unasemaje Poa.
hiyo kazi? Sasa twenzetu kama ubaya ubaya kule kule.
Tuna nini mbele?
Au si? Mimi naona
au mnasema. Poa.
Sio vinachanga.
Sikiliza mzee, nadhani tulilotuleta unaelewa. Tumekuja kueleza juu ya tabia za mwanao.
Chini tuongee. Sasa mnapokuja na fimbo fimbo na mapanga kama hayo.
Ni tabia gani ambazo unaziona wewe mtoto wako anafanya nzuri?
Amefanya nini?
Mambo gani, mambo mangapi anafanya hapa kijijini sisi tunayavumilia tu, eh? Anafanya vitu ambavyo hamna mtu anayependezwa navyo. Nyinyi mnamwona.
HD kabla gani hapo?
Bwana mdogo. Ukisema kabila gani unakosea. Sema tu tatizo hilo la huyo mwanetu shamba. No? Ikiwa tatizo kalifanya shamba sio sisi. Nyinyi si mmeleta malalamiko aliyafanya shamba? Mimi nitakaa na mama yake, nitaongea naye, alafu tutajua la kufanya.
Na hata hivyo mume wangu, kwako na watoto wadogo sana.
Sana.
Hawezi wakaongea kauli kama hiyo. Huyo anaweza akawazaa mara kadhaa. Kwa mnakuja mna ujinga wenu hapa jamii na mnakuwa mnakosa kuwa na heshima, lakini ni nini sasa mnafanya?
Sisi ni vijana.
Unajua vitu wanavyovifanya tumekuja kuambia nyinyi kama wazazi. Si wenyewe tunaweza tukafanya vitu vingine vibaya ambavyo hamkutarajia, afu mwisho wa siku mkasema kwa nini hamkutarajia.
Ndio huyo. Sasa jamani, kweli shamba pale kwenye kikao kafanya makosa. Hata mimi na mama yake yale aliyofanya pale shamba yametukera sana. Na ndio tulikuwa tunakuja tunayaongelea njiani, mimi na mama yake. Lakini sasa yule binadamu sio kuku yule, madhali amekosa tu tuchukue kisu tumchinje. Nchi hii na serikali bwana. Ni madhali mmefika hapa na mshaeleza yenu, mimi nitakaa na mke wangu tutaongea, tutajua jinsi gani ya kufanya kuhusu hiyo shamba.
Jamani, kijiji chetu kimoja, alafu tunakaa nyumba kwa nyumba. Kwani tufikie huko? Mume wangu alishasema kwamba sisi kitendo alichokifanya hata sisi kimetuuma. Tutakaa naye, tutazungumza naye. Yote mnakuja naye nini? Magongo, mapanga, yote ni nini? Ndugu zangu, mnafika mbali
sana.
Mzee, maneno mengi hayavunji mfupa.
Sisi tumeelewa. Lakini nifanyeni kazi swala muhimu.
Nendeni tu.
Sawa, nashukuru mzee. Kama kweli atafanya kazi. Siku njema mzee.
Asante.
Ah, kweli.
Asante sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Hamna shida.
Tumekuita hapa mimi na mama yako kuhusu mambo yako unayofanya hapa kijijini. Hivi unaona yako sahihi?
Vitendo gani sasa baba anafanya hapa kijijini?
Wewe. Sauti gani unaongea?
Sasa vitendo anafanya vitendo gani sasa?
Kwa nini unapandisha sauti? Wewe mke wangu, huyu anavuta. Unavuta wewe. Wamekuja hapa vijana wenzio kuja kukulalamikia wewe vitendo unavyovifanya.
Hivi baba, hao vijana ambao wanakuja kulalamikia mimi hapa, wazazi wao kwa nyumbani hawapo.
Unamuona mwanao? Unamuona mwanao?
Lakini sema ngoja nikuulize. Hao unasema kwamba hawana wazazi eti kwa sababu walikuja pale kwenye mkutano wazazi wao sio hapa. Mbona wale wazazi wao wapo na wao kwenye mkutano wamehudhuria? Kwa nini wewe kuonekana kwenye mkutano?
Mimi nakwambia mke wangu, nakwambia huyu mtoto wakati unapata ujauzito bora ungezaa baragaja kuliko huyu. Huyu sio mtoto kabisa huyu.
Sasa huko unakofika sipo.
Niko wapi huyu? Angalia anavyojibu majibu yake.
Sasa ina maana sasa kama mimi sio mtoto wako, si nimefanya nini ungenizaa? Sio
Wewe funga mdomo wako.
Lakini baba shamba, lakini nini? Jamani, nini lakini jamani? Wewe baba jamani! Mungu wangu, Mungu wangu. Baba,
Nataka wewe mke wangu. Sasa kwa kuwa wewe unashirikiana na mwanao, chukua mwanao uongee naye.
jamani, nini lakini mtaniumiza bure bure jamani.
Maana umekuwa pumbavu. Kwa nini? Kila nikiongea yeye hataki kusikia, anakusikiza wewe. Kwa nini? Anakuja kunitia aibu kule kwenye mkutano.
Kumbe naye shamba karithi eh?
Odi. Odi. Shikamoo. Mama, nakuja kumuulizia mwanao hapa.
Mwanangu gani?
Mtoto wako.
Mimi au?
Sio wewe, mimi simtaki huyu mtoto mdogo, simtaki huyu, namtaka kakake huyu. Kakako namhitaji.
Sasa mbona unakuja kwa shaya?
Eh bwana, nakuheshimu. Nakuheshimu.
Hata mimi nakuheshimu.
Sina shida na wewe, namtaka kakako. Wewe vipi?
Sasa unaona unampandisha nini hapo?
Hawa nakuheshimu.
Baba panga.
Mama nakuheshimu.
Hilo panga hilo mwanangu, hilo panga hilo.
Mwanangu, kuna nini?
Hilo baba panga. Panga, panga.
Sikiliza, napanga nakutibua kweli.
Mimi sawa sawa.
Mimi panga nakutibua kweli. Mimi nakutibua kweli, nakuheshimu.
Wewe masiara. Masiara.
Mama sikiza, namtaka mwanao.
Kuna nini mwanangu?
Namtaka mwanao.
Kaka hayupo.
Okay, sasa kama yupo, hayupo, yupo amemficha ndani, amemficha chooni, amemficha bafuni, mimi sielewi. Mama, kama mwanao huyo Gumbo. Huyo Gumbo mwanao kama ameshinda kufanya kwa mjini. Kama ameshinda kufanya kwa mjini, anakuja kurudia mjini, mama nitampoteza. Mama nitampoteza.
Wewe hilo panga angalia kwa bi mkubwa.
Mimi sijali, mimi sijali kutibua mtu, mimi sijali.
Acha masiara. Acha masiara.
Mimi sijali. Mimi ndo shamba, mimi ndo shamba, mimi ndo shamba.
Hayo masiara mwanangu. Hayo masiara mwanangu.
Na nitaonyesha.
Kafanya nini?
Wewe sikiliza, sikiliza nikwambie shamba, sawa?
Sikiza,
Hivyo vitisho vyako.
Kafanya nini?
naambieni huko mnitisho lolote. Shamba ndo mimi nimeongea.
Asante. Baba kifo kina fair play. Baba, panga hilo.
Sikiza.
Kashika silaha huyo.
Panga.
Heshimu.
Panga ba, panga ba.
Kashika
Baba panga hilo. Usilete masiara ujue. Hilo ni panga. Wewe shamba boy. Shamba boy.
kafanya nini?
Naondoka mama.
Shamba boy.
Shamba boy kafanya nini?
Ila mtoto wenu akija mkalisheni chini. Mkalisheni chini. Kumfungua mtu bucha mimi siogopi.
Mfuko mtu bucha, mimi siogopi. Mama yangu nina hapa eh. Mimi nipe leo mama yangu eh.
Haya, asante bwana, nenda basi, nenda.
Nalamba na mchana.
Haya, nenda, nenda.
Nitamaliza.
Haya, nenda, tunakuelewa.
Wewe usinipelekeshe.
Nenda basi, nenda basi.
Usinipelekeshe.
Nenda basi. Mwanangu, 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 masiara. Hivi hujui kama ni panga hii kama ni ya babako, kama hichi ni ya babako hii.
We. Tulia jamani.
Ah, kama ni ya babako ndio aseme hivyo. Na kama hichi ni ya babako ndio unatubebea mapanga.
Jamani.
Hata kama wewe hivi ni nchi gani ambayo mnaruhusu mapanga? Ananitishia panga mimi.
Sasa
Ah,
wewe. Nataka niambie kitu kinachoniingia. Nataka niambie kitu kinachoniingia. Wewe. Wewe.
Usharobayo kuelekeza hapa kijijini watakunyoa ndevu.
Wewe. Yaani kaka ungekufa. Tulieni. Kuna nini? Hujui. Wewe unataka kuniona? Utasababisha nini huu?
Nataka utuambie. Mwanangu, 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 masiara. Hivi hujui kama ni panga hii kama ni ya babako, kama hichi ni ya babako hii.
Wewe. Tulia jamani.
Ah, kama ni ya babako ndio aseme hivyo. Na kama hichi ni ya babako ndio unatubebea mapanga.
Jamani.
Hata kama wewe hivi ni nchi gani ambayo mnaruhusu mapanga? Ananitishia panga mimi.
Sasa
Ah,
wewe. Nataka niambie kitu kinachoniingia. Nataka niambie kitu kinachoniingia. Wewe. Wewe.
Usharobayo kuelekeza hapa kijijini watakunyoa ndevu.
Wewe. Yaani kaka ungekufa. Tulieni. Kuna nini? Hujui. Wewe unataka kuniona? Utasababisha nini huu?
Nataka utuambie wewe hapo umefanya nini? Mimi mdogo lakini tunabebewa.
Sasa nimuelewe nani sasa? Nimuelewe nani sasa?
Kumbe wewe upanga hujui.
Eh?
Bado upanga umenolewa, unawaka kwenye vichwa vyako, wewe hujui.
Wewe. Wewe.
Upanga hujui.
Kaa chini nikwambie sasa.
Wewe mtoto una balaa wewe. Hebu nieleze. Haya.
Sasa shangazi, sasa unakuja tu una panic, unaongea tu unapiga kelele mpaka mtaa tatu asikie hili faida.
Napata hasira. Napata hasira kubwa sana.
Unawapa faida sasa.
Na wapa faida tumenusurika upanga hapa. Uhakikisha mjini kuna usalama kwa sababu mjini kuna mapolisi wengi, maaskari wanalinda kule mjini. Lakini huku hamna ulinzi, huku anakuua tu, anakutupa.
Sasa sikilize basi, nisikilize shangazi.
Huku hakuna ulinzi, hakuna sungusungu wala nini.
Sawa.
Kijijini huku hakuna ulinzi mwanangu, watakuua.
Msikilize basi kisha nitoa mjini.
Yeah, nashukuru kijana.
Sawa.
Wewe mama shamba. Mama shamba.
Nakuja.
Ah, mnafanya nini ndani leo usiku umekucha?
Hai, na ile kubwata unapenda. Mimi sio kama nachelewa, tafuta kifuniko cha hapa kiko wapi? Tena bila maji. Shule Rema. We Rema! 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 Haya, mfuniko wa jagi umekaa. Tenda shambani bila maji.
Bila kuangalia kwanza hapo ndani, mwamshe wewe shamba. Haraka.
Hayupo.
Hayupo?
Ndio.
Atakuwa ameenda wapi?
Sielewi.
Sasa asubuhi asubuhi yote hii wenzetu wote wako mashambani wanalima na watoto wao. Yeye kaenda wapi? Unamwona mwanao? Unamwona mwanao?
Mume wangu nitajua kaenda wapi sasa asubuhi? Mbona utamlaumu jamani?
Wewe ndio unamdekeza.
Mume wangu unapenda kubwata kila siku, kijiji kizima kusikie wewe. Una nini lakini mume wangu wewe?
Oh, unamharibu mtoto.
Mume wangu mimi sipendi lawama zako. Wewe unapenda kubwata wewe.
Leo mwanao hapa asile.
Bwana letea maji twende.
Asile. Hata Biblia zimeandikwa, Biblia.
Fanya haraka twende.
Zimeandikwa Biblia. Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mwanao hapa hali. Ukimpa chakula, wewe na mimi tutawesha banda zote hizi zitawaka moto. Nataka niwashe moto hivi vibanda vyote. Leo mpe chakula mwanao. Utaniona mimi kama nani? Hapo pumbavu sana.
Kweli maisha ni safari, nasi wote ni wasafiri. Kwenye maisha kuna mengi. Nilimpenda zanie, nikidhani atakuwa wangu. Sasa mbona nautesa moyo wangu? Nilimpenda zanie, nikidhani atakuwa wangu. Sasa mbona nautesa moyo wangu? Sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini, na mimi Shamba boko. Sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini na mimi ni wa kijijini. Shamba boko. Wengi wao wanababaika kwa tamaa za pesa na mavazi. Wengi wao wanababaika kwa tamaa za pesa na makazi. Nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi. Najiuliza maswali mengi na bado sipati jibu. Ni mengi tuliyoyatenda, vipi leo wanisurubu? Umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba nielewe, umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba nielewe, sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini na mimi ni wa kijijini. Shamba boko. Sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini na mimi ni wa kijijini.
Nishakata tamaa, machoni sitamani kukuona tena. Nishakata tamaa, moyoni sitamani tena tena. Nishakata tamaa, machoni sitamani kukuona tena. Nishakata tamaa, moyoni sitamani tena tena.
Nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia, naumia na mapenzi. Shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia.
Yeah. Top Magic Sound.
Kweli maisha ni safari, nasi wote ni wasafiri. Kwenye maisha kuna mengi. Nilimpenda zanie, nikidhani atakuwa wangu, sasa mbona nautesa moyo wangu. Nilimpenda zanie, nikidhani atakuwa wangu, sasa mbona nautesa moyo wangu. Sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini na mimi ni wa kijijini. Sijui sababu ni nini au kisa ni wa mjini na mimi ni wa kijijini. Wengi wao wanababaika kwa tamaa za pesa na mavazi.
Makazi. Nalia, naumia na mapenzi, shamba boko. Naumia na mapenzi, nalia.
Ni saizi dada. Dada, ni saizi.
Eh, karibu kaka, karibu.
Asante.
Karibu, sijui nikusaidie nini?
Hizi nini wewe?
Kalmati, karibu, wanauza shilingi 100 100, usijali, karibu.
Eh?
Karibu.
Shilingi 100. Ah, na ugali upo?
Eh?
Ugali ya mkunungu.
Umesema?
Ugali ya mkunungu.
We kaka we, utani kwenye biashara zangu sina eh? Kaka, ugali na nini? Ah ah.
Sasa kwani dadangu kwani cha ajabu?
Kuna chai saizi, chai chapati, chai kalmati kama unavyoona, hata zinauzwa 100 100 hizo, hata usijali.
Samahani dadangu, mimi hata hivi sivijui ni vitu gani. Mimi nahitaji ugali na mkunungu.
Mama!
Chai anakunywa mwenyekiti, mimi chai ya nini sasa?
Mama! Mama njoo.
Pana dadangu. Nasema ukiniambia sijui chai sijui matimati sijui nini, mimi sielewi, nataka ugali na mkunungu.
Basi. Mama! Mama! Mama njoo.
Nini tena wewe?
Mama, naomba msikilize mteja.
Ndio mama.
Msikilize.
Kumsikiliza?
Nimemsikiliza simuelewi mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Mama mimi naambia naomba ugali, naulizia ugali na mkunungu.
Ugali na mkunungu?
Eh, sasa mimi nashangaa dada ananiambia ugali na mkunungu ananishangaa.
Asubuhi baba.
Sema ugali hapo.
Ugali saizi mchana huko, lakini kwa oda.
Ampiki ugali hapo. Sasa kama ugali una saa ngapi?
Asubuhi ugali mchana, lakini tunapika kwa oda. Saizi kuna
Hata kumbe hii nini sasa? Sasa mfunge kama mnaamuzi ugali.
We baba, nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda.
Kwa fungeni.
Ndio. Wachawi.
Mama achana naye, hana lolote.
Gani huyu?
Wacha biashara mama, mbona kila biashara? Mama achana naye, nenda endelea na kazi zako tu.
Mbona bado vingine huko kidogo hivi? Aisha yoyote moja tena tukuanzie hapa. Chemka, washikaji wako wengi sana. Yaani wako wengi lakini wanajivuta. Kama sasa ngapi?
Na nimekutana leo. Naona kuja kuemea vyakula nini? Una kazini lakini? Nikusaidie basi. Acha nikusaidie na nadhani nitakuibia dada. Niambie. Za siku. Unanikumbuka lakini? Sana eh? Nana. Hiyo sasa.
Lakini tumesema baadaye unakuja.
Ya, mimi nakuja baadaye unajua. Masuala ya msosi nini na wako yule pale ugali, mkunungu.
Sawa, nimekuelewa. Elewa.
Unajua unaelewa.
Naomba mzigo wangu niende.
Sio mkali ka pilipili.
Si nimeelewa.
Haya bwana.
Baadaye unakuja baadaye.
Nana. Haya bwana. Mwambie mama ugali wa baridi mwanzo mwisho.
Mkunungu wako hatutaki.
Poa. Sasa mimi rudi zangu mzigoni.
Sawa.
Ugali kama kawaida.
Usijali.
Nana.
Najiuliza maswali mengi na bado sipati jibu. Ni mengi tuliyoyatenda, vipi leo wanisurubu? Umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba nielewe, umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe, iko wapi na penzi letu? Penzi wangu naomba.